Mnakaa poa. Naitwa Jonte Carlo. Naitwa Jonte Carlo, I'm a spoken word artist. So skiza. Niaje bro? Niaje anko, niaje buda? Niaje mrembo, niaje msupa, niaje kama mi? Chukua any title, inategemea venye una relate na mi. Ni allow ni kuongelesha point alafu niende. Ni allow ni kuambia ukweli lakini usiniite prophet of doom. Juu nachukia mende. Ni allow ni tafsiri juu siri nimeishi kukuficha ni tafsiri ni. Si hii nchi ina ufisadi. Na si hii nchi ina ufisadi. Na hii nchi ina ofisi hadi mafisi wanasako. Hii nchi ina ufisadi juu watu wako na corrupt minds. Na hii nchi ina ufisadi. Hii nchi ina ofisi hadi watatongoza bibi yako leo na waliyetenda harusi jana. So kama unampendaye na unamwamini, hebu shikilia. Juu kwa hii nchi kufind true love ni rare. Lakini kama unampendaye na unashukwa na kucheza haraka sana, wachilia juu hii nchi ina magonjwa, hii nchi ina stress na juu mapenzi kwa hii nchi watu wanajinyonga. Juu hii nchi ina ufisadi, itabidi umekuwa aware. Na hii nchi ina ofisi hadi mafisi wana mabradha na wao huitwa mambwea. In short, hii nchi ina ofisi na ufisadi. Sikiza, hebu imagine ukiwa na yeye atosheki, but ana jam ukiget some other. Ukimpenda apendeki, lakini anakasirika ukinunua Samantha. Hebu imagine brother, unamweka profile picture FB na Instagram, wengine wanamweka kwa kitanda. Hebu imagine anaanza kupenda pesa sana, anapenda pesa mpaka anakuwa attracted to masponsor wako na mashilingi kwa kichwa. So sister, pia wewe najua unateseka. Sister, pia wewe najua unateseka. Sister, hebu imagine unampenda sana, yes. So unamsurprise, unamfanyia zile vitu yeye hupenda, unampeleka ma outings na nyuki, unamnunulia hadi mzinga, lakini bado hawezi kuita honey. Hebu imagine. So, hebu imagine brother. Hebu imagine anakuambia hata umtongoze ukiwa kwa greenhouse ama kibanda ya mama sukuma bado huwezi tosha mboga. So hebu imagine unamwambia unataka kuwa hustle provider ka Roman Vago, na anakuambia no sex till marriage, nataka ku remain vajo. So uko zile za patient space, kumbe sponsor alishafunua chupa na akajibamba na asali. Na sasa juu umewatch soap opera mingi sana, unaamua kumsamehe juu roho yako ni safi. Una hope that one day utamuoa umfunge pingu za maisha, lakini anakuwa kama Kenya Police, utumishiko wote. Hebu imagine. So, hebu imagine anakuchanganya, anakumix, anakusakata ka rumba, leave alone papa lolo, lakini unaendelea kustay. Sikatai unampenda kwa hali na mali, but my friend, wewe ndo mjinga. Sikatai mfuata nyuki ula asali, lakini utakufia kwa mzinga. Juu hii nchi, si hii nchi ina ufisadi, na hii nchi ina ufisadi, na hii nchi ina ofisi hadi mafisi wanasako. Hii nchi ina ufisadi juu watu wako na corrupt minds, na hii nchi ina ofisi hadi watatongoza bibi yako leo na waliyetenda harusi jana. So, hii nchi ina ufisadi, itabidi umekuwa aware, na hii nchi ina ofisi hadi mafisi wana mabro na wao itwa mambwea. So, ushaiona wapi poet ameunga? Ushaiona wapi poet ameunganisha jina zikakuwa Jonte na Carlo? Ushaiona wapi poet amejaza? Ushaiona wapi poet amejaza mistari kwa akili na vitabu? Ushaiona wapi poet apendi spoon feeding juu hawezi kula life na adabu? Yeye kula life na anyone juu ghetto imemwonyesha maajabu. That was my time. Jonte Carlo.